Бажаю здоров'я, Олександр Станіславович.
Бажаю здоров'я, пане президенте України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України.
Як справи?
Угруповання Збройних сил України продовжують ведення операції на території Курської області. За сьогоднішню добу наші війська просунулись на окремих напрямках від 1 до 3 кілометрів. Взято контроль над 40 квадратними кілометрами території. І на сьогодні 74 пункти знаходяться під нашим контролем.
Naam, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kuwa operesheni za mashambulizi katika eneo la Kursk nchini Urusi zinalenga kuleta amani. Akizungumza katika hotuba yake ya jioni, Rais Zelensky amesema kwamba shambulio lolote linafaa kuilazimisha Urusi kukomesha uchokozi wake. Nalo jeshi la Ukraine linasema kwamba wanajeshi wake sasa wanashikilia kilomita za mraba 1,000 za ardhi ya Urusi katika shambulio linaloendelea. Awali, Rais Vladimir Putin wa Urusi ameishutumu Ukraine kwa kufanya uhalifu dhidi ya watu wa Urusi na kusema kwamba Kiev itapokea kile alichokiita jibu linalostahili. David Nkya anaarifu zaidi.
Ni mzozo unaoonekana kuendelea kukua kadri siku zinavyokwenda, ambapo gavana wa Kursk amesema kwamba jeshi la Ukraine limesogea zaidi ya kilomita 40 ndani ya Urusi na kwamba wakazi wa eneo hilo 180,000 tayari wamehamishwa. Akizungumza na BBC, balozi wa zamani wa Marekani kwenye jumuiya ya kujihami ya nchi za magharibi NATO, Kurt Volker amesema uvamizi wa Ukraine nchini Urusi ni jambo kubwa na ambalo halikutarajiwa.
This is the first time.
Hii ni mara ya kwanza kwa Urusi kuvamiwa katika eneo lake tangu vita vya pili vya dunia, na hii ni kwa sababu ya Rais Putin na jinsi alivyoendesha vita hivi, na hivyo haitasahaulika kwa wasomi nchini Urusi ama kupotea kwenye kumbukumbu za umma. Putin amechochea mashambulizi kwenye eneo la Urusi na watu wanalazimika kuhamishwa. Hili ni jambo kubwa.
And people are having to be evacuated. That's quite something.
Mkuu wa jeshi la Ukraine Oleksandr Syrskyi amesema wanajeshi wa nchi yake sasa wanashikilia kilomita za mraba 1,000 za eneo la Urusi katika eneo la Kursk na wanaendelea na operesheni zao katika eneo hilo. Syrskyi amesema hayo wakati wa mkutano wake na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, ambaye hapo Jumamosi alisema kwamba operesheni hiyo ni kujibu kile alichokiita uchokozi wa waziwazi wa Urusi kwa nchi yake. Hapo awali Rais Putin aliishutumu Ukraine kwa kufanya uhalifu mkubwa dhidi ya watu wa Urusi na kusema kwamba Kiev itapokea kile alichokiita jibu linalostahili. Katika hotuba yake ya kila siku, Rais Zelensky ameelezea lengo la operesheni hiyo.
Цілком справедливо.
Ni haki kabisa kuangamiza magaidi wa Urusi popote walipo. Popote wanapoanzisha mashambulizi yao, tutawaangamiza. Viwanja vyote vya ndege vya kijeshi vya Urusi pamoja na vifaa vyao vya kijeshi. Tunaona hatua hii inaweza kuleta amani katika siku za hivi karibuni. Urusi inahitaji kulazimishwa kuingia katika amani, haswa ikiwa Putin yuko tayari kupigana.
І далі воювати.
Akizungumza na BBC, mbunge wa Ukraine Oleksiy Goncharenko amesema Kiev ilikuwa ikijaribu kufanya kile wanachohitaji kufanya na kwamba inatuma ujumbe tosha kwa Urusi.
Message number one to Russian people.
Ujumbe nambari moja kwa watu wa Urusi ni kwamba vita hivi vitatokea sio tu kwenye ardhi ya Ukraine na sio tu kwenye maeneo ya mipakani ama kuvichoma moto vijiji vya Ukraine. La hasha, hilo litafanyika vile vile kwa Urusi. Pili, kwa Putin kumwonyesha kuwa hatafikia malengo yake, na kwa kweli Putin ana kazi kubwa ya kufanya kwa sababu kwa mara ya kwanza tokea vita vya pili vya dunia, yeye ndiye kiongozi wa Urusi kuruhusu kuvamiwa. Ni aibu kabisa.
It's a complete shame.
Idadi ya watu wanaoendelea kuhamishwa katika eneo hilo la Kursk lililopo magharibi mwa Urusi inaendelea kuongezeka. Katika mkutano wake na rais wa Urusi Vladimir Putin, kaimu gavana wa Kursk Alexei Smirnov amesema kwamba vijiji 28 katika eneo hilo vimeangukia mikononi mwa wanajeshi wa Ukraine na kwamba raia 12 wameuawa na bado hali ni ngumu. Wanajeshi wa Ukraine walifanya shambulizi lao la kushtukiza siku ya Jumanne iliyopita na kusonga mbele mpaka takriban kilomita 30 kuingia Urusi. Awali kulikuwa na taarifa ya kamanda mkuu wa Ukraine kwamba majeshi yake sasa yanadhibiti takriban kilomita za mraba 1,000 za eneo la Urusi. Lakini taasisi ya utafiti ya vita yenye makao yake makuu nchini Marekani inasema huenda siyo eneo lote Lililopo chini ya udhibiti wa Ukraine. Wakati huo huo, shirika la kimataifa la nishati ya atomic limesema kwamba lilikagua mnara wa kupoozea umeme ulioharibika katika kinu cha nyuklia cha Zaporizhia nchini Ukraine kinachodhibitiwa na Urusi kufuatia moto siku ya Jumapili. Rais Zelensky ameshutumu Urusi kwa kuanzisha moto huo kwa makusudi ili kuihujumu nchi yake, huku gavana wa eneo hilo aliyewekwa na Urusi akisema kwamba ulisababishwa na makombora ya Ukraine.